Ni matamanio yangu kwa kweli na ni matamanio ya kila mmoja kuwa baada ya muda fulani bei ya umeme ishuke. Lakini inashukaje? Ndio nimesema kuwa kuna kazi inayofanywa na EWURA kwa ajili ya kufanya uchambuzi kuona ni kitu gani kifanyike ili bei ya umeme iweze kushuka. Sasa itashuka kwa kiasi gani? Mimi kwa kweli huwa sipendi kuahidi jambo ambalo halitokei. Naomba watupe muda tulifanyie kazi. Na unajua hata aliyeniteua akiniona nimekaa hapa naanza kuahidi vitu ambavyo hata havijafanyiwa kazi vizuri, hata nishangaa niliweka mtu gani huyu ambaye anatafuta makofi kwa lazima. Na kwa kweli nisingependa tufanye hivyo. Lakini nataka tu nieleze kwamba ni nia ya serikali Watanzania wapate nishati yenye sifa zifuatazo. Moja, iwe ya uhakika, iwe inayopatikana, iwe yenye bei nafuu na rafiki kwa mazingira. Mambo manne haya ni muhimu sana. Sasa tutaifikiaje? Kazi inafanyika, watupe muda. Nimeeleza kuwa toka miaka zaidi ya 10 sasa hatujawahi kupitia bei za umeme nchini. Yaani bei zetu za umeme ni za miaka mingi iliyopita. Na ndio maana mtaona kuwa tukiangalia kwenye Afrika nzima mtu anayeuza umeme kwa bei ambayo ni nafuu, kwa sababu hatujazi review, bado sisi tuko kwenye wale ambao bado tunauza umeme kwa bei nafuu sana, kwa sababu sehemu kubwa serikali imeweka fedha kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Na ndicho tunachofanya kwa kweli, kwa sababu tungesema umeme uuzwe kama unavyozalishwa, tungekuwa na bei kubwa sana. Na hili ambalo umelizungumza la matumizi ya umeme kwenye upishi au kupika, watu wanadhani kuwa ni ghali sana kupikia. Ni ghali ukitumia vifaa vya namna gani. Kwa mfano kwenye kampeni yetu ya nishati safi ya kupikia tunayo majiko yanayotumia umeme ambayo gharama yake ni ndogo sana kuliko anayetumia mkaa. Na tumekuwa tukiyatolea mfano kwamba unachukua makande, unayapika hadi yanaiva, unatumia chini ya uniti moja kwa shilingi kama 240. Ni kwa sababu yale majiko tu ambayo tunajaribu kuyauza kwenye hizi kampeni, watu wengi waliojaribu kuyatumia wameona kuna tofauti. Na tufike mahali tu tuamini kuwa matumizi ya nishati ya umeme ni matumizi ambayo unapotumia vifaa sahihi gharama yake ni nafuu zaidi kuliko chanzo kingine. Tutaendelea na hizi kampeni za kuwaelimisha Watanzania juu ya matumizi ya hizi nishati na vifaa ambavyo vinatumia umeme kidogo, ili tuweze kupata matokeo yale yale ambayo tunakusudia kuyapata.